Wakazi wa kijiji cha Mbuzii wilayani Lushoto mkoani Tanga wameishukuru serikali kwa kujenga nyumba ya mganga wa zahanati ya Mbuzii, jambo ambalo litarahisisha upatikanaji wa huduma za afya ikiwa ni pamoja na kupunguza vifo vya mama na mtoto. Betha Mwambela ametuandalia ripoti ifuatayo kutoka Lushoto.
Tulikuwa tunapata shida sana kwa sababu madokta walikuwa wanakaa mbali mpaka usiku, saa nyingine hata wagonjwa wanafia njiani kutokana na kukosa huduma. Lakini huyu dokta tangu ameingia hapa tunashukuru.
Awali tulikuwa tunataka tabu kwa sababu gani? Usiku mkienda kumtafuta dokta, mlinzi anapata tabu, na mimi mwenyewe kama mgonjwa, kama vile ni mjamzito. Kwa hiyo mgonjwa akiwa mbali, ujue sio vizuri sana. Kwa hiyo mimi nashukuru sana.
Kwanza tulikuwa tunapata tabu tukija usiku, dokta yuko mbali, lakini sasa hivi dokta yuko karibu na ni dokta mzuri anayejali watu, hata saa ngapi mwamshe yuko vizuri.
Kwa upande wake, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa mwaka 2017, Amuru Ahmadi Amur, amewapongeza wananchi kwa kuchangia maendeleo.
Afya ni mtaji wa maisha yetu. Sote tunahitaji kuwa na afya bora ili tuweze kufanya shughuli mbalimbali. Serikali yetu inavyodhamiria kuwa na uchumi wa kati ifikapo mwaka 2025, basi lazima tuboreshe afya. Na ndio maana serikali yetu imedhamiria kuanzisha vituo vya afya, nyumba za madaktari na huduma nyingine mbalimbali zinazolenga kupatikana kwa unafuu wa huduma hizo kwa wananchi wetu wote.
Risala ya mradi ikasomwa na afisa mtendaji wa kata ya Mbuzii.
Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, ujenzi wa nyumba hii ya mganga wa zahanati ya Mbuzii hadi kukamilika kwake imegharimu jumla ya shilingi milioni 27. Kati ya fedha hizi shilingi milioni 1,500,000 ni nguvu za wananchi wa hapa Mbuzii. Shilingi milioni 15,500,000 ni fedha toka halmashauri.
Naye waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira January Makamba amewataka Watanzania kuendelea kuenzi mbio za Mwenge wa Uhuru.
Mwenge bado utaendelea kuwa sehemu ya utamaduni wetu. Mwenge utaendelea kuwa utambulisho wa historia yetu. Mwenge utaendelea kuwa kielelezo cha utaifa wetu. Mwenge ndio utakuwa fahari ya nchi yetu.
Nikiripoti kutoka wilayani